Leo insha Allah tunaanza masala mengine mapya, nayo ni masala ya kuthibiti kwa haudhun nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo matni tunayoanza kuisoma leo inasomeka hivi: walinabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama haudhun fil qiyamati ma'uhu ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-asali wa abariquhu adadu nujumi as-samai man shariba minhu sharbatan la yadhma'u ba'daha abada was-siratu haqqun yajuzuhu al-abraru wa yazillu anhu al-fujjaru wa yashfa'u nabiyyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fi man dakhala an-nar min ummatihi min ahli al-kaba'iri fayakhrujuna bi shafa'atihi ba'da mahtaraqu wasaru fahman wa hamaman walisairi al-anbiya'i wal-mu'minina wal-malaikati shafa'atun. Qala Allah ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun wala tanfa'u al-kafiru shafa'atu ash-shafi'in. Tutasimama hapo kwanza. Katika jumla ya mambo ambayo yatajiri siku ya Kiyama kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kama yalivyothibiti katika Qur'ani tukufu, ni swala la haudh. Haudhu maana yake ni majma'ul ma, ni sehemu ambayo maji yanakusanyika. Lakini lugha ambayo wanaitumia ulamaul aqida wakitaja haudhu wanasema birika. Sio birika kwa maana ya chombo, la, ni birika kwa maana ya sehemu maalum ambapo pana maji. Ni karama amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii maji yake yametajwa wasifu wake kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hii haudh au hii birika ya maji itakayokuwepo siku ya Kiyama ambayo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maji yake yametajwa kwamba yana rangi nyeupe kuliko weupe wa maziwa. Yani maji yake ni meupe, abyadu kabayadhi laban, ni meupe kama weupe wa maziwa. Wa ta'amuhu ahla min al-asal, na ladha yake, testi yake yale maji ni tamu kuliko asali. Wa aniyatuhu, na vyombo vitakavyokuwa katika birika lile au sehemu ile ya maji kwa ajili ya kutekea maji, akthar min adadi nujumi sama, vyombo hivyo ni vingi kuliko wingi wa nyota zilizoko mbinguni. Alafu ikathibiti man yashrabu minhu sharbatan, atakayewafikishwa kunywa funda moja katika maji yale, fa innahu la yadhma'u ba'daha abada, mtu huyu hawezi kupatwa na kiu tena milele. Kwa nini mpangilio huu na mpangilio huu ulivyotajwa, kama tulivyoanza kuyataja yale masala, mkirudi nyuma Yale matukio ya kiyama yatakuja kwa mpangilio huo huo. Sasa baada ya kutaja mizan, akataja muallif rahimahullahu ta'ala haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhalika anna an-nasa ya'tashuna fil mahshar, katika kile kisimamo baada ya kufufuliwa, kile kisimamo kirefu, watu watakuwa na kiu kikali sana. Kwa hiyo yahtajuna ila alma, watakuwa wanahitajia maji. Kwa sababu hiyo fataridu ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ala haudhihi fayashrabun, ummati Muhammad wataelekea katika birika maalum alilopewa Mtume sallallahu alayhi wasallama, watakunywa hapo katika birika hilo. Lakini watakaopata fursa hiyo hum ahlul imani sahih, ni wale watu wa imani ya sawasawa, sio tu mujarradi wa kuwa ni katika ummati Muhammad, la. Kwa sababu kama tunavyosema siku zote kwamba umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unagawanyika makundi mawili. Kuna ummatu ijaba na kuna ummatu da'wa. Ummatu ijaba ni wale waliomuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa message aliyokuja nayo, wakamtii katika yale aliyoamrisha na wakamsadikisha katika yale aliyoyaeleza, wakafanya kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaitwa ummatu ijaba, ay alladhina stajabu lida'wati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Alafu kundi la pili katika ummati Muhammad vile vile wanaitwa ummatu da'wa, ni wale ambao umewafikia ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawakuukubali. Kwa hiyo wale watakaopata fursa ya kunywa katika haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akina nani? Hum ahlul iman as-sahih. Amma almunafiqun, ama wale waliokuwa wanafiki. Na unafiki maana yake nini? Idharul imani wal khair wa ibtanul kufri wash-shar. Nifaq maana yake ni mtu anadhihirisha iman kwa watu, anajionyesha kwamba ni mu'min, ni mtu wa kheri, lakinahu yubtinu al-kufra wash-sharra, lakini ndani ya nafsi yake ameficha kufuru, ameficha shari, ameficha chuki dhidi ya dini. Huyu ni munafiki, na hii ni an-nifaqu al-akbaru al-mukhriju min al-milla. Hii ndiyo unafiki mkubwa ambao unamtoa mtu katika mila ya Uislamu, kwa sababu unafiki wameugawa na wachuoni katika namna mbili. Kuna nifaqun akbar wa nifaqun asghar. Nifaqi ambayo ni kubwa ni hii ambayo mtu anajidhihirisha ni Muislamu lakini ameficha kufuru katika nafsi yake. Ni wale ambao Allah tabaraka wa taala amewataja katika Bakara, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu ila akhir alayat. Hawa ni watu wa nifaqi iliyokuwa kubwa. Wakiwa na Waislamu hujidhihirisha ni Waislamu, lakini wakiwa na wenzao ambao wako katika akida yao husema inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi bana tuko na nyinyi, wale tunawacheza shere tu. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Sasa ahlun nifaq, ile nifaqi ambayo ni kubwa inamtoa mtu katika milla, na kuna nifaqi ambayo ni ndogo lakini haimtoi mtu katika Uislamu, an-nifaqul asghar. Na hii ndiyo ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja baadhi ya sifa zake kama tulivyosoma katika hadithi au tunavyofahamu katika hadithi, alamatul munafiqi kam hiya? Thalatha: idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumin khan. Huyo anaweza kuwa ni Muislamu lakini ana sifa za wanafiki, Lakini sio ule unafiki unaomtoa mtu katika Uislamu. Ni Muislamu lakini ana tabia mbaya za unafiki. Akisema yeye sifa yake ni kusema uongo. Na hii katika zama zetu la yaslamu illa man rahima Allah, ni wachache wenye kusalimika na sifa hii waliorehemewa na Allah, sifa ya uongo, kwa sababu uongo imekuwa kama ni sehemu ya maisha yetu. Lakini sifa ya pili aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni katika sifa za unafiki, wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi hatekelezi ahadi zake. Kuna mtu anakuahidi hali ya kuwa anajua kabisa katika nafsi yake kwamba hatotekeleza, lakini anakwambia tu, anakupanga, anakuweka sawa basi. Na ndani ya nafsi kama ingelikuwa una uwezo wa kuitazama nafsi, basi huyu anakuwa anasema lisanu halihi kwamba akiniamini tu ameumia. Na sifa ya tatu akaitaja Mtume swalla sallama, sifa ya unafiki, lakini unafiki mdogo, wa idha utumin khan, anapoaminiwa anafanya khiana. Na katika hadithi nyingine yametajwa mambo manne. Mambo manne, endapo mtu atakuwa nayo mambo haya manne, basi atakuwa ni munafiki khalis moja kwa moja. Na atakapokuwa na moja katika hayo manne, kanat fi khaslatun minan nifaq, atakuwa na jambo katika mambo ya unafiki mpaka atakapoyaacha, anakuwa ni Muislamu wa sawa sawa. Katika jumla ya mambo yaliyotajwa ni haya matatu, alafu likaongezwa lingine, wa idha khasama fajara, na pindi anapotofautiana na mwenzie, na pindi inapotokea wamekwaruzana na mtu Muislamu mwenzie, basi yeye anachupa mipaka katika ugomvi. Ni katika sifa za nifaq. Wa idha khasama, na pindi anapokuwa katika husuma, ikitokea ugomvi na ndugu yake Muislamu, fajara, anafanya uovu, anachupa mipaka katika ugomvi. Inawezekana mmetofautiana na mwenzio, yani mmepishana tu maneno, lakini radda tu fi'li yake, matokeo na majibu na hatua anazozichukua mtu, unaziona kabisa zimepetuka mipaka ya dini. Unaweza ukamsikia mtu anamwambia, mimi huyu sitomsemesha mpaka kiyama. Ukitafuta sababu, wamepishana tu kidogo katika uelewa, au kidogo tu mtu amepishana kauli, basi atambebesha ukafiri, atambebesha unafiki, atambebesha kila kitu. Huyu kafiri mkubwa, huyu mnafiki, mshenzi, kadha kadha, kwa sababu ndogo tu ametofautiana kauli. Si katika sifa za ahlul iman. Kwa hiyo wa ammal munafiqun, ama wanafiq, lakini hapa inakusudiwa an-nifaqul akbar, alladhina badalu wa ghayyaru, wale waliobadili sheria za Allah. Fa innahum idha waradu ala hawdhihi, pindi watakapokuja katika birika la mtume kwa hoja kwamba ni katika ummati Muhammad, fa innahum yudhaduna anhu wa yumna'un, watazuiliwa. Watakuja ni katika ummati Muhammad, lakini watazuiliwa kuingia katika haudhi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam, mtume atasema, ya rabbi ashabi ashabi, ewe Allah, hawa ni watu wangu, ni katika ummati wangu. Yani atashangaa mtume kuona wanazuiliwa, lakini ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayuqalu lahu, ataambiwa mtume sallallahu alayhi wasallama, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui walioyazua baada yako. Wewe unawaona ni katika ummati wako, lakini baada yako badalu wa ghayyaru, walibadilisha. Innahum lam yazalu ba'daka murtaddin, hawakuacha kurtadi baada yako.
Thibiti katika ahadithi zilizokuwa sahihi. Turudi katika matni. Walinabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haudhun fil qiyama, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam analo birika, au unaweza ukasema anayo haudh siku ya kiyama. Mauhu, maji yake, ashaddu bayadan min al-labani, yana weupe unaozidi maziwa. Wa ahla, na ni matamu zaidi, minal asali, kuliko asali. Wa abariquhu, na birika zake maji hayo au vyombo vyake. Abariq hiya aniyatuhu allati yushrabu minha, ni vile vyombo ambavyo watu watakuwa wakinywea. Vyombo vyake adadu nujumi sama, ni kama idadi ya nyota zilizoko mbinguni. Man shariba minhu, atakayekunywa katika maji hayo, sharbatan, funda moja tu akanywa, la yadhma'u ba'daha abada, hatopatwa na kiu baada ya unywaji huo milele. Hii haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema ulama ul aqida kwamba ndiyo ile maji yake yanamiminwa au inapokea maji kutoka katika mto wa Kauthar ambao ameahidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika surati al-Kauthar, pale Allah Jalla wa Ala aliposema inna a'tainaka al-Kauthar. Na ilivyokuwa ni mashuhuri kwa ulama wa tafsiri, wanasema almuradu bil Kauthar naharun min anhari aljanna. Al-Kauthar ni mto katika mito ya peponi. Yasubbu fi haudhihi sallallahu alaihi wasallama, mto huo unamimina maji yake katika ile haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini baadhi ya mufassirina wamefasiri aya hii inna a'tainaka al-kauthar ay a'tainaka al-khaira al-kathir, hakika sisi tumekupa ewe Muhammad khairi nyingi kabisa. Kwa hiyo inaingia katika jumla ya khairi nyingi ni pamoja na huo mto wa Kauthar. Kwa hiyo ni tafsiri ambayo haipingani na ile tafsiri nyingine. Hakika tumekupa ewe Muhammad khairi nyingi, au kusema hakika ewe Muhammad tumekupa Kauthar, yani mto katika pepo unaomimina katika haudh, katika ardhul mahshar ambayo watakunywa umati wako. Haya ni masala mustaqilla, yani hili ni tukio au ni jambo katika mambo ambayo yatakuwepo siku ya kiyama, hiyo al-Kauthar. Kisha kuna jambo lingine, wasiratu haqqun yajuzuhu al-abraru wa yazillu anhu al-fujjaru. Asema wasiratu haqqun. As-sirat katika lugha ya Kiarabu inamaanisha njia, lakini muradi wake hapa al-qantara ni daraja, waljisru almadrubu ala matni jahannam, ni daraja ambalo limetandikwa juu ya mgongo wa jahannam, waliyadhu billah. Haya ni katika mambo ambayo tunayaamini pasina shaka, pasina chembe ya shaka, kwa sababu yamethibiti katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yamethibiti katika Qur'an. Siku hiyo ya kiyama kutakuwa na as-sirat. Sirat ni nini? Jisrun qantaratun ala dhahri jahannam, ni daraja litakuwa juu ya mgongo wa jahannam. Na hili daraja ya'buru alayhi an-nasu kulluhum, wanadamu wote watatakiwa kuvuka pale katika daraja hilo. Lakini katika kuvuka, la yahmiluhum illa a'maluhum, hakuna kitakachompasisha mtu na kumvusha isipokuwa ni matendo yake mwenyewe. Kwa hiyo matendo yetu tunayoyatenda ndiyo yatakayomvusha mtu katika jahannam, katika hilo daraja lililoko juu ya mgongo wa jahannam.
Zimekuja baadhi ya sifa amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam za watu katika upitaji katika hiyo jahannam, katika hiyo daraja as-sirat. Faminhum man yamurru kalbarqi, katika sifa za uvukaji na upitaji katika hiyo sirat, wako ambao watakuwa na spidi kama ya umeme. Tunaposema umeme, manake ule mwako, mnaona kama radi inapotaka kupiga unatangulia mwako, alafu baadaye inapiga, inakuja ile sauti, ndio hiyo albarq. Kwa hiyo kwa spidi ile ya mwanga unayoiona au unayoifahamu, kuna watu watapita kwa spidi ya namna hiyo. Wa minhum man yamurru karrihi bisur'atiha, na wako watakaopita kwa spidi ya upepo juu ya hiyo as-sirat. Wa minhum man yamurru kalfarasil jawad, na wako miongoni mwa watu watapita kwa spidi ya farasi mwenye kwenda mbio. Wa minhum man yamurru karikabil ibili, na wako miongoni mwao watakaopita kama msafara wa ngamia. Tunafahamu msafara unavyokuwa unakwenda spidi ndogo kabisa. Wa minhum man ya'du adwan ala qadamaihi, na miongoni mwao wako watakaokuwa wanakimbia kwa spidi za miguu yao. Wa minhum man yamshi mashian, na wengine watakuwa wakitembea mwendo wa kawaida, lakini taratibu taratibu wanavuka. Wa minhum man yazhafu zahfan, na wako miongoni mwao watakaokuwa wanatambaa kama mtoto mdogo anayejifunza kutambaa. Kullama dha'ufatil a'malu dha'ufa al-murur, kadiri matendo ya mtu yanavyokuwa ni dhaifu, ndiyo kadiri spidi yake inakuwa ni dhaifu katika kupita. Wa minhum, na wako wengine watakaopita, man yukhtafu, watakaovutwa, fayulqa fi jahannam, wakatupwa katika moto wa jahannam. Kwa sababu imethibiti katika sunna kwamba katika hiyo kantara, hiyo daraja, pembezoni mwake kuna vitu vinaitwa kalalib. Katika upitaji kuna vitu kama vinamnyakua mtu na kumtupa. Sasa itategemea spidi. Yuko ambaye spidi yake imemfanikisha amevuka kabla hajaguswa, yani kama watu wanawindwa katika ile jisri alamati ni jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, fanajim musallamun wa najim makhdushun wa makdusun fi jahannam. Fanajin musallamun, yuko atakayeokoka akasalimishwa akapita salama, walhamdulillah. Wanajin makhdushun, na yuko atakayeokoka lakini mpaka anafika mwisho ameraruriwa vibaya sana, lakini kavuka. Wa makdusun fi jahannam, na yuko atakayevutwa na kutupiwa katika jahannam. Katika mambo ambayo yanahitaji mtu kuchukua tahadhari. Kwa nini tunasema habari hizi, au kwa nini imethibiti katika sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mambo haya? Ili isifike pahala mtu akaiaminisha nafsi yake, ikafika pahala mtu akajiona yuko salama, ikafika pahala mtu akaona ibada yake inamtosha, kwamba kwa ibada hizi ninazozifanya mimi sina tatizo kabisa, mimi mambo yangu mazuri kabisa, nasubiri tu kufa niingie peponi. Mbele huko kuna mambo yanakuja, kwa sababu mitihani haiachi kumwandama mtu mpaka atakapoweka mguu wake na unyayo wake katika janna. Hapa sasa amesalimika. Wa ila ukitazama kuna mitihani ya sakaratul maut. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza katika mambo ambayo inatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tena katika swala zetu, fitnatil mahya wal mamat. Pana mitihani hapo. Anaweza mtu akawa amesalimika, lakini mwisho katika akhiru lahdhatin min hayatihi Akawa amefeli kwa mitihani ile ya kumaliza. Lakini inawezekana pengine baada ya hapo kuna maisha mengine ya barzakh, napo pana mambo yake mazito. Baada ya hapo kuna ile misukosuko na vituko vile vya mahshar katika ile arasatul qiyama. Lakini baada ya hapo kuna hiyo al-uburu ala jisri ala sirat, pia napo pana mambo yake. Kwa hiyo mtu hafiki pahala akajiaminisha hatta yadha awwala qadamihi fil janna, mpaka atakapokanyaga unyayo wake wa kwanza katika janna. Hapa anasema alhamdulillah. Kwa hiyo mwanadamu daima lazima awe ni mutadarri'un ila Allah, anaomba rehma za Allah, anaomba huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi katika matni, wasiratu haqqun, na hii sirat ni haki, yani ipo, imethibiti, usitie shaka katika hilo. Yajuzuhu al-abraru, wataivuka waliokuwa wema waumini, yani watavuka salama. Wayazillu anhu, na wanateleza au watateleza katika hiyo sirat alfujar, waliokuwa ni waovu watateleza. Hii sirat kama tulivyosema, watu watavuka kwa mujibu wa matendo yao. Imekuja katika Qur'an kama tulivyosema, haya mambo yamethibiti katika Qur'an na katika Sunna. Katika Qur'an, katika surati Maryam kuanzia aya ya 68 mpaka 71, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza habari hii ya sirat pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fawarabbika lanahshurannahum wash-shayatina thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya. Kisha akasema thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya. Ashahid, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote miongoni mwenu, Allah anasema, yani wanadamu, illa wariduha, isipokuwa ataingia katika jahannam. Lakini imetajwa alwurudi iliyotajwa hapa kuingia huku, maana yake almururu ala sirat, kupita katika hiyo sirat. Kwa hiyo aya hii inathibitisha tukio la wanadamu wote kuvuka katika sirat ambayo ni jisrun, ni daraja ala matni jahannam, juu ya mgongo wa jahannam. Allah anasema wa im minkum, ay laysa hunaka ahadun minkum illa wariduha, isipokuwa hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atapita juu ya hiyo jahannam. Sasa upitaji ndio kama vile tulivyoeleza, spidi ya mtu itategemea matendo yake, au matendo ya mtu ndiyo yatakayomsalimisha na kumpitisha pasina kuwa na tatizo. Kana ala rabbika, imekuwa hilo kwa Mola wako hatman maqdiya, yani ni hukumu ambayo Allah kashaipitisha, haibadiliki, kwamba watu wote watapita hapo. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah. Wanadharu dhalimina, na tutawaacha wale madhalim, fiha ay fi jahannam jithiya, tutawaacha katika jahannam, yatasaqatuna fiha, wakidondoka na kuporomoka kuingia katika jahannam.
Kwa hiyo hili nalo limethibiti, as-sirat. Kisha katika jumla ya mambo ambayo ameyaeleza muallifu rahimahullahu ta'ala katika mambo yatakayojiri siku ya kiyama baada ya matukio haya, wayashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama fi man dakhala an-nara min ummatihi min ahli al-kaba'iri. Wayashfa'u nabiyuna, na ataombea nabii wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakuwa na uombezi maalum. Katika darsa zilizotangulia tulizungumza ule uombezi ambao ni am kwa watu wote, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam atamuomba Allah awaonee huruma viumbe wake aje kuwahukumu. Lakini kuna uombezi maalum unaowahusu ummati wake peke yake. Anaombea kina nani? Ahlul kabairi minal mu'minin, Waislamu waumini, lakini walifanya madhambi makubwa, walifanya madhambi katika madhambi makubwa. Umekuja mnasaba kwamba mtume atawaombea watu waliofanya madhambi makubwa katika ummati wake. Ni waumini wanayo imani, lakini pamoja na imani wakafanya madhambi makubwa yakawapelekea waingie motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea Allah wahurumie watoke motoni. Kwa nini wanatoka? Kwa sababu wanacho kibali. Kibali chao ni nini? Shahada. Asiyekuwa na shahada hatoki motoni, na shafaa haitomfaa. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Na kuna hadithi ambayo imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja madhambi saba, lakini pia wanawazuoni wametaja zingine katika madhambi makubwa. Al-Imamu Dhahabi alayhi rahmatullah ameandika kitabu akakiita Al-Kabair, ameorodhesha madhambi mengi sana. Ya habadha kwa nyinyi ambao ni tulabul ilmu, kama mnapata kitabu hicho mkakisoma na mkakielewa, na leo hii kupata vitabu ni kwepesi. Kwenye applications za simu siku hizi watu unaweza ukadownload chochote unachohitaji kudownload. Kuna kitabu cha Imamu Dhahabi kimeorodhesha madhambi makubwa, tena kwa dalili. La kwanza dalili, la pili dalili, la tatu dalili. Kama kuna dalili katika Qur'ani anataja, kama kuna dalili katika Sunna anataja vile vile. Wayashfa'u nabiyuna Muhammad, ataombea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi man dakhala an-nara, atawaombea wale walioingia motoni, min ummatihi, katika ummati wake, min ahli al-kaba'ir, katika wale watu wenye madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu katika ummati wake ni waumini, lakini kwa sababu duniani walifanya madhambi makubwa, Allah akawahukumu waingie motoni. Baada ya kuingia, mtume atawaombea Allah wasamehe, awatoe. Tunamalizia kipengele hiki kwa darasa yetu ya leo kwamba ataombea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwaombea wale walioingia motoni katika ummati wake, min ahli al-kabair, kwa wale waliofanya madhambi makubwa. Shafaa. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo tunayaamini kama Waislamu, imani isiyokuwa na chembe ya shaka, ni kwamba siku ya kiyama kutakuwa na shafaa. Shafaa ni nini? Shafaa ina maana mbili. Kuna maana ya shafaa kilugha na kuna shafaa kwa mafuhumu ya akhira. Nitaanza kuelezea shafaa kwa maana ya kidunia. Ash-shafa'atu fi lugha huwa at-tawassutu lilghair. Kilugha, katika lugha ya Kiarabu pakitajwa neno shafaa ni kule kuingilia kati kwa maslahi ya mtu mwingine. Yani mtu ana jambo lake, ukaingilia kati katika sura ya kumhami na kumsaidia. Na huu uingiliaji kati wa jambo au kadhia ya mtu una namna mbili.
Inaweza ikawa ni katika misingi ya haki na inaweza ikawa katika misingi isiyokuwa ya haki. Kama ni katika misingi ya haki ni kheri na ina malipo. Yani mtu ana jambo limemtinga, limemuelemea, na unahisi kwa nafasi yako uliopewa na Allah, imma nafasi kipesa au nafasi kwa maneno au nafasi kijamii kwa hadhi. Manake kuna mambo mengine inahitajika hadhi ya mtu tu basi pale kadhia ishe. Ni shafaa, tawassut, kuwa ni wasit wakati na kati katika kumuokoa ndugu yako. Ukifika tu basi kwa kuwa fulani amesema basi tuyache, kwa heshima ya fulani basi haina haja, nimekusamehe. Lakini kuna tawassut katika mambo ambayo ni shari. Allah Jalla wa Ala katika surati An-Nisa aya ya 85 anasema, man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, mwenye kufanya shafaa, mwenye kuombea uombezi uliokuwa mzuri, yakul lahu nasibun minha, na yeye atakuwa na fungu katika uombezi ule, maana atakuwa na ajiri na malipo kwa Allah. Naomba msamehe, muonee huruma, kadha kadha. Yani akaingia ya maneno yake akaingia yakawa ni sababu ya kumnusuru mtu, lakini sio katika batil, na yeye anakuwa na nasibu. Lakini wa man yashfa' shafa'atan sayyi'a, na yule mwenye kuombea uombezi uliokuwa mbaya, mwenye kutetea utetezi uliokuwa katika maovu, yakul lahu kiflun minha, na yeye atakuwa na fungu katika maovu. Nikupeni mfano wa uombezi mbaya. Kwa mfano, mtu anataka kutetea fi haddin min hududillah, katika kutaka kuangusha hukumu ya Allah isitekelezwe. Na katika hili pana qadhiya. Jazakallahu khair. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam palikuwako na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu kanat tajhadul mataa, alikuwa na tabia ya kuwazima vitu vya watu, alafu baadaye anakanusha, mimi hujanipa. Na tabia hiyo ipo mpaka leo. Yani mtu anakuwa amekusudia tu wizi, yani ana tabia ndo, alafu anajisahaulisha. Unampa kitu anajisahaulisha kabisa, ukimdai anakuambia hujawahi kunipa, lete ushahidi, alikuwepo nani, na vitu kama hivyo. Ikatokea siku moja kadhia yake ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi imetajwa pia katika kitabu Taisirul Allam, kitabu tunachokisoma cha hadithi. Wengine wanasema huyu mwanamke aliiba, lakini mwanamke huyu alikuwa ni katika familia za watu waheshimiwa, watukufu, mwenye jina kubwa mjini. Sasa kadhia yake imefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume inapokuja kadhia ni katika haki za Allah, basi tena lazima haki ya Allah itekelezwe. Watu ikawa ni gumzo mjini, na yeye anakatwa mkono, hata fulani itakuwaje? Fedheha, aibu. Lazima atafutwe mtu akafanye shafaa kwa Mtume, akambembelezee kwa Mtume, amsamehe. Kwa sababu gani? Ni fedheha. Huyu ni mtu mwenye heshima zake, inakuwaje anakatwa mkono? Itakuwaje? Akatafutwa mtu, ni nani sasa anayeweza kumwajihi Mtume katika hili? Nani? Wakatazamwa watu katika vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama bin Zaid ni kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama bin Zaid akatazamwa, akaambiwa sasa huyu bana akimsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kwa nafasi yake na vile anavyopendwa atasikilizwa. Akaenda kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, samehe, unajua huyu ni mtu katika watu wakubwa hapa, ana nini, ana jina kubwa, na maneno mfano wa hayo. Asema hakuwahi kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallama amekasirika kama alivyokasirika siku ile. Angalia maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunajifunza uadilifu wa Uislamu.
Atashfa'u fi haddin min hududillah, unaombea, unatetea katika kutaka kuangusha hukumu ya Allah isitekelezwe. Yani inakuwaje? Umeanzaanzaje? Unawezaje kuingia kati kuzuia hukumu ya Allah isitekelezwe? We nani? Akamwambia maneno ambayo subhanallah, akasema wallahi lau anna Fatimata binti Muhammad, acha huyo labda ni mheshimiwa, lau Fatima binti wa mtume ingelikuwa ndiyo kaiba, laqata'tu yadaha, wallahi ningelikata mkono wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba wamelaaniwa wale waliokuwa kabla yetu kwa sababu ya tabia kama hii. Kana idha saraka minhum sharif, ilikuwa mtu mheshimiwa anapoiba anaachwa. Akiiba mtu hohehahe mnyonge mnyonge hivi unakatwa mkono wake. Angalia uadilifu wa Uislamu. Mbele ya sheria za Allah sisi wote tuko sawa. Tofauti zinakuja katika mambo mengine na kufadhilishwa pia, kufadhilishwa kunategemeana na majukumu, lakini kwenye kutekeleza hadi tuko sawa. Sasa uombezi umekaa namna hiyo. Kuna uombezi katika kheri na uombezi katika mambo ya shari. Lakini shafaa tunayoizungumzia hapa itakayokuwa siku ya kiyama ni shafaa bimaana dua. Ni shafaa kwa maana ya nini? Ya dua. Kwa hiyo shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, uombezi wa mtume, make maombi maalum, dua maalum ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ataiomba kuwaombea hawa ahlul kabairi min ummatihi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atamkirimu mtume wake na atawakirimu baadhi ya waja wake bi an takuna da'awatuhum mustajaba. Kwa siku hiyo ya kiyama Allah atawakirimu kwa kuwapa sifa ya kuwa na dua yenye kukubaliwa. Kwa hiyo watamuomba na atakubali. Angalia, hii ni huruma ya Allah. Yeye ndio mwenye kuombwa, alafu anawapa sifa maalum kwamba wakiomba nitakubali, niombeni. Mkiniomba nitakukubalieni maombi yenu. Lakini huu uombezi, ndugu zangu, una masharti makubwa mawili. Sharti la kwanza, idhnullahi tabaraka wa taala lishafi'i an yashfa. Na sharti la pili, ridha Allahi tabaraka wa taala anil mashfu'i lahu. Sharti la kwanza, Allah amridhie, Allah ampe idhini na ruhusa muombaji kwamba sasa omba. Sharti la kwanza. Na sharti la pili, Allah awe radhi na huyo mwenye kuombewa, ndiyo shafaa itamkuta. Masharti mangapi? Mawili. Na haya masharti hawakuyatunga wanawazuoni, la, yamethibiti katika Qur'an. Allah Jalla wa Ala anasemaje? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Kwa hiyo shafaa inakuwa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Na katika maeneo mengine ili sharti la pili, wala yashfa'una illa liman irtada, na wala hawataombea hao waombeaji isipokuwa kwa wale ambao Allah ameridhia waombewe. Masala ya shafaa ni mapana kidogo, tutakuja kuyaeleza. Nikamilishe kwa kusema baadhi ya shafaa. Kwa hiyo shafaa kwa siku ya kiyama ina maana ya dua na uombezi. Allah tabaraka wa taala yukrimu Allah tabaraka wa taala ba'dha ibadihi, Allah atawakirimu baadhi ya waja wake, bi an yataqabbala du'aahu fil mashfu'i lahu, atawapa fursa ya kukubaliwa maombi yao kwa yule watakayekuwa wanamuombea, kwa masharti hayo mawili. Amma al-kafiru fa innahu la tuqbalu fihi shafa'a, lakini kafiri hautokubaliwa uombezi. Yani ikatokea mtu anataka kumuombea kafiri siku ya kiyama, Allah msamehe, uombezi hautokubaliwa. Katika surati al-Mudaththir aya 48 Allah anasema Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hautowafaa uombezi wa wenye kuombea. Fashafa'atu innama takunu li ahli al-iman, shafaa ni kwa wale ahlul iman. Hii ni shafaa ya kwanza, na ziko anwa'u shafaa nyingi, inshallah tutakuja kuzizungumza katika darsa zinazofuata. Kwa leo tutaishia katika kipengele hiki. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.